Mradi huu mliupataje nyinyi?
Tuliuomba, mheshimiwa, kwenye vyombo vya habari kama ilivyotangazwa, sisi tukaomba, tukachukua tender document, tukafuata procedures zilizotakiwa, tukapata hiyo kazi.
Engineering estimation ilikuwa ngapi ya mradi huu?
Ule mradi, Mheshimiwa Waziri wa Maji, bilioni 1.748.
Hiyo ndio engineering estimation.
Yeye ndio contract sum.
Nauliza engineering estimation, sitaki contract sum. Contract sum mnatengeneza nyinyi, mnajua hivyo.
Yeah.
Engineering estimation ilikuwa ngapi? Sema kuwepo hujui. Basi. Sasa sikilizeni bwana.
Naam.
Kwanza tunapitia yote kutoka engineering estimation, tunaangalia value for money. Na hatufanyi nyinyi, kwa nyinyi tunafanya kwa makandarasi wote. Hatuwezi kwenda kibahati nzuri pale, sijui ilikuwaje, hatukuweza kwenda kwa sababu ya mvua. Lakini lazima tupate value for money. Tuikulipa hiyo hela, ina maana hiyo kazi imeisha, wakati kazi ndio kwanza. Sasa tunaleta watu wa DDCA watapima ile. Wakishapima tutajua actual value ya thamani ya kazi yenyewe, tutalipa kutokana na kazi hiyo. Na huyo engineer aliyopitisha hiyo kazi lazima naye tumuite atuambie amepitisha kwa kutumia vigezo gani. Najua makandarasi nyinyi ni watu wa ajabu. Kuna mkandarasi kule wapi kule na Manyere Nkasi ameleta certificate hiyo hiyo, baada ya kupitia kuna tofauti ya karibuni milioni 100. Sasa hii kazi haiwezekani. Ule wakati wa ujanja ujanja wa kupeana kazi kiujanja ujanja umeisha. Watakuja watu wa DDCA na ole wenu aje atoke mtu akamhonge kule mtu nijue, na waondoa na nawafuta kabisa. Watakuja watu wa DDCA watapitia item by item, lazima tujiridhishe.